Hi, my people. My name is Sasha, and welcome to Kisasahome Family. We are back again with a very interesting topic, and I hope you'll enjoy.
What's up, people? It's V.
What's up, guys? My name is George.
Thank you so much, guys, for joining. Today's topic, we are talking about warranty. What is warranty and what warranty covers. So I'll start with introduction to warranty and I mean definition. So a warranty is an agreement between a manufacturer and a purchaser promising to repair or replace an item if necessary with a specified time.
So we go to circumstances under which we can repair or replace your product. First, providing a proof. As in, lazima ukam na proof ulibuy product hapa na imesema as in function yake ifanye according to specified, as in maybe kama ni microwave, a warm food at all, so we can take it na tuku replace here. Second is about time. As in, huwezi chukua product ukae nao more than one year. Na warranty mostly cover one year. And then after 2 years, you come saying ati, oh, hii product haijanibamba, stuff, sijui ati haifanyi kazi, hautaichukua, my friend.
So guys, there are so many reasons why unaweza rudisha kitu and then tukwambie hatuwezi chukua the product that zenye umerudisha. Tumekuwa na hizo a lot of cases with people wenye wanarudisha something and clearly hawaku understand the terms of the warranty. One thing is time. As George amesema, ukipitisha time, kama blender imeandikwa warranty ni 1 year, wewe ukuje after 2 years ama ukuje after 1 year and a half and then unataka kuturudishia that blender, hatuwezi chukua juu hata tukirudisha kwa the company that we got it from, pia wao hawawezi chukua. Another thing is, unajua one thing about Kenyans, they are very creative. I have to give that to Kenyans. They are very creative.
Kweli.
Mtu anabuy something, anajua vizuri haifai kutumika hivi, but yeye kwa mind alikuwa sha plan kila kitu venye anatumia.
True, true.
For example, unakuja unachukua fan. Juu fan si ina rotate hivi.
Mm-hmm.
So hizo wewe uko na kashamba kako somewhere, unataka kuota your kama ni sukuma, mahindi ama something. So unajua, fans ni cheaper kuliko hiyo kitu ya kuirrigate. Unasema ni sawa, acha niende Kisasa. Unanunua fan, alafu si tunakuandikia warranty.
Man,
Unaenda unachukua pipe, alafu unaiekelea tu hivi, inatumia fan kuzungushwa. Sasa in case anything happens to that fan, tafadhali usituletee. Hatuwezi chukua such a thing juu hata unakuja na fan iko na matope, honestly.
kweli.
How?
Imeshinda kwa shamba.
Hatuwezi chukua. Another thing is modifying the product. Una maboys, unakuja una buy speaker juu unataka kusikiza ngoma before ulale, hapo hivi asubuhi ukiamka unataka kula ngoma kiasi,
Boys. Si ndio, lazima unasikia ngoma ukiwa hadi kwa bafu.
ukienda sitting unataka kusikiza ngoma. So chenye unafanya mostly ina happen na hizi tall boys. Ukienda kwa kila boys unapatanga tall boy moja iko sitting, ingine iko bedroom.
Ni kweli.
So unaenda unachukua juu hizo the cables are not that long. So unaenda unaikata, then unashikanisha na ingine inafika bedroom. Hiyo speaker ikiharibika, hata ukiangalia most of speaker za Hotpoint inakujanga na sticker hata huwezi toa. Inakwambia vizuri, if you interfere with the cables, the warranty is void.
True.
So kama unataka ku extend nini hiyo speaker, we sahau about warranty. Another thing is self repair. Blender inaharibika, kwanza unasema si ule fundi anatengenezanga na bob ama sijui na 10 bob, acha niende nitengenezewe kwanza.
Anatuanisha.
Ajaribu, ajaribu, atoanishe, ashindwe. Unasema Hao watu walikuwa wameniambia naweza rudisha hii blender after one year. Unatuletea. Ukituletea, hatuwezi chukua hiyo kitu juu already you've tampered with the blender.
Tampered with it.
Another thing ni transfer of ownership. Unatumia tumia kitu alafu inakuchokesha, alafu unaambia neighbor, "Manze, niliona una blender na niko na ingine, we chukua hii utumiange." In case that blender inaharibika, alafu neighbor wako atuletee hiyo blender tumreplace juu imeharibika, hatuwezi mreplace juu si yeye alinunua. So tunasema kama ni umebuy kitu, umaintain, but kama unataka kupeana, ujue story ya warranty imeisha. Another thing ni proof of purchase. Kuna watu unaenda unabuy kwa another shop, but juu uliona Kisasa wako live wanasema unaweza rudisha kitu juu ya warranty, unatuletea. So unafaa kufanya hivi: ukikuja kuleta something, tunaandikanga receipt. Before utoke hapa, tunakuandikianga receipt, tunakuambia as in hiyo kitu yenye umebuy iko hapo imeandikwa. So the moment unakuja ku exchange ama kurepairiwa something, unafaa utoe hiyo receipt. Alafu mnafaa mjue warranty si lazima ureplace hiyo kitu, unaweza repair kama inaweza tengenezwa, unatengenezewa.
Yeah.
So usikuja hapa ukidhani like kama ni speaker utapewa wengine ama watu wengine ufanye hivi. Kama ni speaker ulibuy hii, unasema badala basi mnirudishie, si niongeze pesa mnipe ingine niliona better. Hauwezi fanya hivyo. And then the last thing ni kuna insurance, si insurance, warranty.
Warranty.
My God, insurance. Okay, warranty kuna kwanga na parts zenye zinakuanga na warranty. Sasa acha niseme insured.
Like si kila kitu.
Si kila, kama blender, the jug hiyo ikivunjika hatuwezi kureplace, but the motor kama ulienda ukawasha ikakosa kufanya kazi, hiyo tutakureplacia.
Hiyo ni physical damage. Kufanya kazi,
Kama ni fridge, kuna hiyo zinaitwa
compressor.
Compressor.
compressor hiyo kama ndio imeharibika, tuna nini, ukifungua hivi mlango ianguke, hiyo sasa hiyo hatuwezi kusaidia hapo, but tunaweza kupelekea repair, lakini niwe utalipia.
Hiyo ni shida yako, hatuwezi kusaidia.
Then hatuwezi kuwa tunakuuzia blender, wewe unaamua, "Ah, hii blender yangu acha iko ikisiagia mahindi." My friend,
Yeah, on that point, tuko na blender different.
Kisiagi.
There's a commercial blender and the other one for home use.
Na kuna blender ya home use.
kweli.
Hakuna venye utaenda kupika uji na hii blender ya nyumbani, like hii ya kutumia kwa nyumba.
Tofauti,
Hebu eleze hiyo point venye iko.
yeah, tofauti ni unaona commercial blender like unaweza run for a very long period bila ku overheat or something. Lakini ya home use unajua unatumianga once in a while, una blend asubuhi and then after like 2-3 weeks, 2-3 days unaitumia tena. So huwezi tumia blender ya home use just because it's cheap uitumie kwa commercial, hiyo itakumess. Na in case to notice umefanya hivyo, sijui kama tutaweza kusaidia.
Then blender, tena niwapatie tips. Ukitaka blender ikuserve fit, eka on. Najua ile kitu ni mota. Kuna venye unasikia imegrind, imegrind, maybe ile kitu umeweka ni thick. Zima kwanza, wacha cool down, washa tena, wacha i blend blend.
Yeah.
Ukisikia tena ni kama imeanza kukwama, zima, wacha relax. Ile kitu inatumia stima, alafu inaweza overheat.
Ni kama gari tu.
Alafu
Si eti ikiwaka unasikia inaguruma vibaya, uendangi tu hivyo, unazima kwanza, unaangalia shida ni nini.
unazima kwanza uanze tena. Alafu pia mkwe tu keen, like hawezi buy product, tuseme maybe tumekuzia nini product ya color black, then uende home useme since Kisasa wanaoffer warranty, nitaenda wanibadilishie nini color. We don't do that. Like warranty haicover colors, haicover like hizo vitu, ni appliances na electronics peke yake. So exchange ya colors it will be a bit tricky. So tuna advisingi customers wetu before upurchase ama before utumane product kwa shop yetu, confirm the color na confirm if it's working. Ndio ikitoka kwa shop ikuwe like iko ready na iko sawa kabisa. Otherwise tunawapenda tu sana and nataka kuambia tu kitu, tutakuanga na deals of the week.
Tunawapenda sana. We are safe.
Tutakuwa tunauliza maswali alafu mwenye anajibu tunamgift.
Alafu tuko na another challenge coming up, maybe tomorrow. Sijui niwaambie hint ama ni wa
Nah, z z z z z.
Waambie itakuwa about nini ndio wakuwe ready.
mkuwe ready, inaitwa Pilipili Wednesday. So itakwanga like tunaulizana maswali amongst ourselves, unajibu in 5 seconds. Ukishindwa tunakupatia pilipili and no water.
I wish tungekuwa na msi anataka kutujoin akuwa na pilipili zake pia, like we make this fun. Hii tunafanya for you guys. Please mubambike hii corona.
Alafu we'll be doing more videos on how, like tunaonyesha how to use certain products and why would you go, why are you supposed to use this rather than this one. I hope mnaelewa like tofauti ya hii blender na hii ni nini, like what's the function of, mbona nitumie hii kwa home use nisitumie kwa commercial.
Yeah.
So we'll be taking videos daily, alafu tunazipost kwa our YouTube page, and I hope you will enjoy.
So, juu tutakuwa na content mingi kwa YouTube, utataka tu ku subscribe na weke notification ndo tukipost anything unaenda tu mbio mbio.
Tukipost video.
Unajua
Unaona ikikunice una like, kama umebambika sana una comment.
tuko hapa kwa Make Your Day kuwe fit. Ukiboeka tu ingia pale YouTube, utatoka na smile bana.
Just end it.
Guys, we love you so much. Tupatane kesho, same time, same place, kama kawaida.
Ida.
Bye.
Safi.
Bye.
Bye.
Toodles.
Toodles.
Toodles. Abuju buju.